Kumwona Mwokozi Yesu. Zakayo mfupi tena aliyekuwa ni mtoza ushuru alitamani kumwona Mwokozi Yesu. Zakayo mfupi tena aliyekuwa ni mtoza ushuru, lakini kwa sababu ya umati wa watu na yeye akiwa ni mfupi hakuweza kumwona kamwe. Ndipo kaazimia, nitapanda mkuyu akipita chini yake ili nipate kumuona. Ndipo kaazimia, nitapanda mkuyu akipita chini yake ili nipate kumuona. Yesu alipofika pale, "Shuka, shuka Zakayo, shuka chini, leo wokovu nyumbani mwako. Bwana anataka ashinde kwako, mle naye. Shuka Zakayo, shuka chini, leo wokovu nyumbani mwako. Bwana anataka ashinde kwako, mle naye." Alifanya haraka na kushuka chini, kashika njia na umati kuelekea nyumbani mwake. Alifanya haraka na kushuka chini, kashika njia na umati kuelekea nyumbani mwake. Kama kuna mtu niliyemdhulumu, tamrudishia mara nne. Aliahidi wazi wazi. Tunajifunza nini kutoka kwa Zakayo? Shuka ulipopanda, Yesu akusubiri. Tunajifunza nini kutoka kwa Zakayo? Shuka ulipopanda, Yesu akusubiri. Yesu anapokutazama, "Shuka, shuka mpendwa, shuka chini, leo wokovu nyumbani mwako. Bwana anataka ashinde kwako, mle naye. Shuka mpendwa, shuka chini, leo wokovu nyumbani mwako. Bwana anataka ashinde kwako, mle naye. Shuka mpendwa, shuka chini, leo wokovu nyumbani mwako. Bwana anataka ashinde kwako, mle naye. Shuka mpendwa, shuka chini, leo wokovu nyumbani mwako. Bwana anataka ashinde kwako, mle naye. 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 Shuka mpendwa, shuka chini, leo wokovu nyumbani